Ratiba ya ligi kwa Simba ni Eda na honeymoon.
Eda?
Na honeymoon. Sio kitu cha kawaida kuzipangilia pamoja. Lakini inaonyesha sura tofauti kwamba wakati tunataja kuizungumzia fair competition kwenye ligi yetu, hakuna muktadha wa fair competition kwa hizi timu mbili zote zinazoshindana. Mwendelezo wa ligi, ratiba ilivyopangwa, muda wanaopata Simba kupumzika, ushindani wa ligi yetu ulivyo, sababu ambazo kisayansi zinaweza zikatolewa kwa mujibu wa kutengeneza ratiba, unagundua kwamba ni kama timu ya Simba inatafutiwa ubingwa kwa hila, kwa usaidizi wa ratiba. Hivi tunavyozungumza, Young Africans kesho wako Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta wanacheza dhidi ya TRA United. Mechi yao ilivyoahirishwa na TRA United ilikuwa inaweza ikachezewa kipindi ikachezwa siku ya pili iliyofuata, lakini mechi haikuchezwa. Hakuna shida. Tangu wamecheza na TRA wanacheza lini? Hakututaja mechi mbele karibu siku 3, 4, 5, 6 mbele. Huyu Yanga baada ya TRA United ya Simba ambayo imeahirishwa kacheza mechi ngapi? Kacheza na Azam, anacheza na Tabora. Na Azam wamecheza lini Yanga? Sijuzi. Mechi isha saa 5 usiku. Kesho wana mechi. Simba kapumzika muda gani? Sasa kama tunapanga ratiba ama inapangwa ratiba na hawa wataalamu wetu wa ratiba wakijua haya ni mashindano ambayo kila timu itakuwa ishiriki kwa mzani wa upishani wa ratiba, hiki kitu kisingetokea. Kwa nini kinatokea? Tumechagua kuendesha mpira wetu kwa kufurahisha nafsi za watu wanavyotaka, sio utaratibu wa kiushindani. Hiki kinachoendelea TFF, bodi ya ligi, tumeshakubaliana sasa hivi tunaendesha mpira kwa hisia zetu zinavyotaka, sio dhana ya ushindani. Kama ni dhana ya ushindani, lazima kuwe na mizania. Kwa nini hii timu inapewa ratiba ya Eda na honeymoon? Upumzike kama umefanya sherehe ya ndoa, uachwe ukae. Kama mtu anataka kuachika, anaambia pumzika humu ndani kabla hujaondoka kabisa. Na hawa wengine wanaoshindana. Ndio maana leo ni rahisi tu, ni rahisi kabisa ukasema labda timu fulani watu wamechoka, wamefanya. Angalia mwenendo wa ushindani ulivyo, angalia huyu mtu mwingine anapewa muda wa kupumzika. Lakini kuulize sasa, sisi wapenzi wa mpira, hii ni ratiba sahihi? Itakufurahisha kwa sababu kuna watu wanataka ubingwa. Itakufurahisha kwa sababu nadhani timu inapokuwa bingwa basi inapendelewa. Timu inakuwa bingwa kwa uwekezaji, inakuwa bingwa kwa mipango ya ushindani, inakuwa bingwa kwa malengo ya kiushindani. Hiki ndio kitu ambacho kinaonekana. Lakini nani anaweza kathubutu kuisema hii ratiba? Umejaa ushabiki tu na mapenzi. Ukisema hapa shabiki wa Yanga wa Simba, nini bwana? Lakini viongozi wa mpira wa nchi, hai ndio sehemu ya udhaifu katika mpira wetu. Na hili likisemwa inaonekana propaganda. Lakini kiukweli timu inapumzika wiki. Kuna timu ndani ya wiki imecheza michezo minne, mitatu. Ni utaratibu wa kawaida, ndio ushindani ulivyo. Na kwa nini tunafika hapa? Mamlaka za mpira zinatafuta bingwa mpya kwa hila, inaonekana. Kwa sababu waulize, hii ratiba mmeipanga kwa kigezo gani? Huyu acheze leo, huyu acheze mechi 3 4. Na ikisemwa shida iko wapi? Haya, vigezo vya saa 72. Au mwingine mbona na saa 300? Saa 300 hizi zimepita. Kuna siku mvua imenyesha Isamuhyo hapo Yanga na wale nani JKT Tanzania. Kesho mechi imeendelea kuchezwa. Huyu mvua inanyesha, mechi inapangiwa tarehe nyingine. Unaona hila za Afrika, hila za Tanzania. Alafu tunataka tuseme tuna professional tuendeshe mpira wetu. Na siku hizi kwenye mamlaka ya mpira yuko yule nani yule Oscar Mirambo. Ni mtu wa mpira, mimi nimeshangaa kweli. Ni mtu ndio mtendaji wa bodi ya ligi siku hizi. Au inakuwaje? Si ndio yeye? Unadhani tunaenda? Tuache kuzitengenezea timu zetu ushindi kwa hisia. Tuna shida na waamuzi, tuna shida mpaka wasimamizi wa mpira. Nchi ina shida kuanzia waamuzi mpaka wasimamizi wa mpira. Ndio utaratibu. Huyu mwingine anacheza mechi moja, mwingine akacheza 6. Yaani wewe unamziba mtu pua, alafu mtu mwingine umemfungulia dirisha, umemwekea oksijeni apate hewa zote. Huyu mwingine umemziba pua na magunia na nini. Ni kitu ambacho kinaonesha utofauti katika mpira wetu. Lakini kwa nini hatuko radhi kusimamia mpira wetu?
Muktadha ambao utaleta picha nzuri na kila mmoja ajue nini kinaendelea. Hilo ndio eneo ambalo tuna shida nalo sana, Bwana Matole, na lazima lifanyiwe kazi, watu walifuatie katika ufanisi mkubwa.
Na ukiangalia ligi yetu ya Tanzania ni ligi ambayo iko nafasi nzuri sana katika barani Afrika. Pengine kwa mwenendo unaokwenda huu inaweza pengine ikapata shida ikashuka.
Ligi yetu mwenendo wake, mwenendo wa ligi ya NBC ni kubeba nyama zenye mfupa kwenye gazeti. Yaani kubeba nyama zenye mifupa kwenye gazeti utalichana. Mwenendo wa ligi ya NBC ni kubeba nyama yenye mifupa kwenye gazeti, utalichana, kwa sababu hatuko fair. Mamlaka haziko fair. Kwenye vilabu hakuna fair. Fair maana yake usawa. NBC League wasimamizi wake hawako kwenye usawa. Viongozi ni watu wenye mapenzi na vilabu, sio kutengeneza ushindani wa mpira wa nchi. Kwa hivyo ni tatizo ambalo tunaliratibu wenyewe. Sasa hivi watu wana hamu tu apatikane bingwa mpya bila kujua ubingwa ni ushindani, ubingwa ni uwekezaji. Na ndio maana timu zinawekeza sana kwenye propaganda, zinawekeza sana kwenye uongo wa nje ya uwanja, na mashabiki wa mpira wa nchi wanaharibiwa kutafsiri mpira kwa sababu ya kujazwa propaganda. Na propaganda zina nguvu, zinafanya timu zizi, lakini wenzetu walishatoka mpira wa propaganda. Wawezi kufanya mpira wa propaganda kwa sababu mpira wa propaganda hauwezi kukufikisha popote. Sisi tumeamua acha tufanye mpira wa propaganda. Propaganda zinatufikisha wapi? Ndio maana mtu anajisifia mimi ndio bingwa wa propaganda. Mpira na propaganda. Tutaishia hivi hivi. Maendeleo hakuna. Ligi ya tatu bora sio dunia tunabebwa na wachezaji wa kigeni, uwekezaji hakuna. Na hata mtu akianza uwekezaji nako kunaletwa propaganda. Juzi Young Africans wanaleta soccer school, watu wakaanza kuiletea propaganda soccer school. Nchi yao wachezaji wote wa zamani hawajawahi kupitia tunasema soka la vijana. Wote wachezaji white hapa waliocheza mpira zamani hawakupitia soka la vijana. Walikuwa na vipaji wakiwa vijana, sio walipitia soka la vijana. Nazungumza kama mwalimu. Niliwahi kuhudumu kwenye soka la vijana. Nchi hii kwa historia haijawahi kuwa na msingi mzuri wa soka la vijana. Kulikuwa na vijana wenye vipaji, sio soka la vijana. Lete mchezaji wote wa zamani alipitia soka la vijana. Si ungemwona kacheza professional hapa. Cameroon walikuwa na soka la vijana, wote wanacheza professional. Huku walikuwa vijana wana vipaji, hatuna soka la vijana. Hata mitaala ya makochi ilikuwa haifundishi kufundisha vijana. Hizi grassroots programs zimekuja juzi chini ya kina nani? Wakina nani huyu nani? Huyu ambaye ndio mkatibu wa TFF sasa. Wakina Oscar hawa ndio zimekuja juzi. Hatoke mtu tukae hapa atupe dissertation. Huko nyuma Tanzania sisi tulikuwa na soka la vijana, tulikuwa na vijana wenye vipaji. Hatukuwa na msingi wa soka la vijana. Kwa hiyo ndio maana hata Yanga Soka School inakuja mtu anambia mtoto wa maskini atachezaje? Kwani mchezo wa mpira mchezo wa maskini? Nakwambia mpira ni taaluma. Watu wanawekeza. Mimi na ndugu yangu hapa kawekeza kwa mtoto sasa hivi ninavyokuambia tangu namfahamu ni mwaka wa 7 sasa hivi. Na unataka umpa majibu. Mtoto wake kwa Uingereza sasa hivi. Academy ya Man City. Kawekeza mzazi. Lecturer yuko Mzumbe hapa. Mtoto wake yuko kawekeza. Huyu tangu namfahamu ni mwaka wa 8. Mtoto wake nimemgundua. Huu ni mwaka wa 8. Namwambia mtoto wako ana kipaji, kawekeza, kapeleka Fountain Gate, kawekeza, kapeleka Magnet Academy. Sasa hivi kwa Uingereza. Mwaka wa 8 huu. Majibu yatakuja baada ya miaka 10 kijana wake anapofikisha miaka 17, 18. Na tukimwona watu watamshangaa. Sasa kwa nini sisi anatoka mtu anakwambia Yanga School pale watu wakacheze bure? Wakacheze bure. Mpira uwekeze. Mpira ni uwekezaji. Kwa nini unakuwa uwekezaji? Aina ya watu hawa ndio viongozi wa mpira leo. Kwa wao wamejaa nadharia kuliko uhalisia. Kwa hiyo hawana ile practical solutions, kitu ambacho kinatupa ugumu kwenye mpira wetu na hatuwezi kufikia malengo. Na huu ndio mtihani mkubwa ambao tuko nao.
Kwa matokeo yanayotokea ya mchezo hii ya kushinikizwa namna hii, unadhani kwa upande wa wawekezaji wa biashara wanaweza kawa wanaongezeka kweli kwa kasi hapa Tanzania?
Kwanza tumekubali kuuzika mpira wetu tukiwa tunashangilia. Kinachoendelea sasa hivi kwenye mpira wa nchi, nguvu kubwa ambayo uwekezaji tunaweka na madudu ambayo yanatokea tunayaona ni sahihi, ni ugonjwa mkubwa sana. Mpira wa nchi tumeamua kuuzika. Hatutaki usawa wa ushindani. Hatutaki uwekezaji kwenye ushindani. Tunataka tuue uwekezaji kwenye ushindani. Sasa hivi tunaitangazia dunia. Kila siku ukisikia mpira Tanzania mamlaka inapendelea. Mamlaka. Sasa mtu anaweza kuwekeza fedha maeneo kama hayo. Na sasa hivi unajua tumepunguza mashabiki viwanjani. Umeiona mechi ya Azam na Yanga? Wale ndio mashabiki wa mechi ya Azam na Yanga wale. Unadhani kwa nini?
Unadhani kwa nini? Nani anafurahi aone kabisa mechi inakwenda kuchezwa, kuna dalili ya watu kunyong'onyeshwa bila kuhamasishwa mechi na quality yake? Sasa hivi kabla ya mechi, nenda kwenye peji za wachambuzi wa nchi. Kabla ya mechi tunazihujumu mechi. Kabla ya mechi ni kuhujumu mechi. Kuchezwa mnachambua waamuzi wana rekodi za rushwa. Mechi inapenda kuchezwa mnachambua wachezaji kwa mahusiano mabaya. Mechi inakwenda kuchezwa mnachambua viongozi. Mechi inakwenda kuchezwa mnachambua uchawi. Hivi huyo shabiki wa Mbeya atasafiri na timu? Si anasubiri aone uchawi kwenye TV na aone utatokea nini? Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunayafanya nani, sisi hatuchambui mpira tena, tunachambua vitu vinavyomaliza mpira. Na hakuna anayeweza kusema na akakosoa, na atakayesema anaonekana mbaya. Kabla ya mechi msikie afisa habari wa Yanga au Simba tena, baada ya mechi na kabla ya mechi ndio ukisikia afisa habari wa Yanga wa Simba. Hakuna mpira tena. Ni mambo ambayo yanafanya watu wasiende viwanjani. Mashabiki nao wanaathiriwa na mapenzi kwenye mpira, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa mfano mimi nilikuwa nakufuatilia pengine na kuyaona mambo yanavyokwenda. Kwa mfano hata Yanga au Simba mwenendo wao. Kwa mfano Yanga ni wauguzi ambao wanakubali kupewa sifa za mgonjwa na Simba wakati hawaumwi. Young Africans. Young Africans ni wauguzi wanaokubali kupewa sifa za mgonjwa na Simba wakati hawaumwi. Miaka ya 90 nchini Ufaransa, wakati wa Ufaransa mkurugenzi wao wa ufundi wa taifa alikuwa anaitwa Gerard Houllier. Gerard Houllier ndio kipindi hicho anaibuka pale Marseille, Zidane. Huyu Zidane unamjua wewe. Ndio anaibuka Zidane pale Marseille. Gerard Houllier anaibuka Zidane namba 10 pale Marseille. Kinda cheza under 20 vizuri sana. Namba 10 vizuri sana. Watu wote wakawa wanamnasibisha Zidane na mkongwe Michel Platini namba 10 mwingine. Michel Platini ndio namba 10 wa kwanza duniani aliyebadilisha mfumo wa namba 10 kwa painting, namba 10 anayefunga magoli kuliko striker. Michel Platini funga idadi kubwa sana ya mabao namba 10 duniani. Sasa Ufaransa kama ilikosa namba 10 wa karibu ya Michel Platini, huyu huyu alikuwa rais wa UEFA na FIFA, wa UEFA Michel Platini. Kwa hiyo wakati anaibuka Zidane, watu wakawa wanamtaja Zidane kama Michel Platini. Unaona wenzetu ambao hawataki hiyo tunasema typecasting. Typecasting, kumfananisha mtu na mtu sio mbaya, lakini usimbebe Matole akawa mkalaboko, unamtoa kwenye mchezo. Sasa Gerard Houllier mkongwe alikataa typecasting ya kumtaja Zidane kama Michel Platini, ambayo Yanga leo ndo ameingia mgenge, timu yao mbovu nao wanaimba mbovu. Akasema mkongwe huyu anaweza akawa anacheza nafasi ya Michel Platini, lakini vipo vitu ambavyo hawezi kuwa Michel Platini. Na ushahidi huu nitakupa hata Lamine Yamal wanaomfananisha na Neymar, anasema napenda alivyokuwa Neymar, ila mimi sio Neymar. Hawataki typecasting. Sisi mpira ni wageni, typecasting zinaoingia mpaka mashabiki, kwa sababu hata wasemaji hawawezi kupambana na typecasting. Yanga leo wataambiwa na matatizo, lakini huwezi kukuta kuna zile hoja za kudefend typecasting. Unanielewa vyema? Wakasema huyu Michel Platini sio Zidane. Zidane alikuwa zaidi ya efficient player, akaja kuwa ni flash player, ni kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye alikuwa sasa akatoka majukumu ya namba 10 mfungaji, yeye akawa ni zaidi ya kucheza behind two striker, akawa ni kiungo namba 10 ambaye amesaidia sana kuwa provider kuliko kuwa goal scorer. Platini kafunga magoli mengi sana, Zidane kasababisha magoli mengi sana kwenye open play. Unaona utofauti? Na watu walikuwa wanakataa typecasting. Yanga leo wanafananishwa Yanga hii na ya Gamondi.
Na huwezi kukuta hata mtu mmoja anajaribu kutofautisha criteria za Yanga ya Gamondi na hii. Yanga hii itafananishwa na Merudi. Lakini kumbuka matokeo, wakati mwingine huyu ana matokeo mazuri kocha kuliko wa zamani. Mashabiki wakifanyiwa typecasting, kwa sababu uwezo wa watu kumeza propaganda ni mdogo, ukifanyiwa typecasting watu wanaingia kwenye mchezo, hawawezi kuidefend timu yao. Sasa uulize sasa hivi mapungufu ya Yanga waliokuwa nayo wao pale Young Africans ni yapi? Kwenye maeneo gani? Kwa sasa wanataka nini? Timu inaongoza wafungaji wa mabao, mchezaji bora wa mwezi katoka kwao, kocha bora wa mwezi alikuwa kwao juzi mwezi uliopita, washambuliaji wafunga magoli mengi wao, viungo pia ambao wanapika nafasi nyingi nao wako kwao, timu iliyofungwa magoli machache wao. Typecasting, wanajiona wana timu mbovu kupitiliza, wakati msimu uliopita nyakati kama hizi wao walifunga magoli mengi kuliko hali ilivyo sasa. Safari wamefungwa vigoli hivyo. Typecasting ndio nasema hawa Yanga ni muuguzi anayepewa sifa za mgonjwa na Simba anakubali kwa sababu ya typecasting. Kama hiyo nilikwambia, wakati Michel Platini ananasibishwa na Zinedine Zidane, wakasema hapana, na kweli tofauti kawepo. Yule alifunga sana magoli Michel Platini, Zidane ameprovide sana na magoli, na hata anahamia Madrid, mchezaji mwenzake kutoka Ufaransa alimueleza Makelele Claudio, kaambia umekuja Madrid huku sio kama Italy. Italy wanasema ni box trick style, yani mnacheza kwa maelekezo ya mbinu sana, huku cheza kwa majukumu yako. Huku kiungo mshambuliaji kazi yake ni kwenda kufunga magoli mbele, nyuma huku na watu tunafanya kazi zetu, takusaidia wewe. Kwa hiyo usicheze kama Italy, box tricks play, watu wa mpira wanasema. Sasa nini nataka kusema kwamba hata Yanga matatizo yao wanaletwa na wenzao ndio wanaona ya kwao. Hata hivyo watu wanaimba timu haichezi vizuri, timu haikuwa hivi, timu haichezi vizuri inaongoza ligi. Timu haichezi vizuri, hawa wanaowaambia nyinyi wabovu hawajawafunga msimu wa sita, juzi ndio wametoa sare. Azam wametoa sare na nyinyi.
Na wakashangilia wote.
Na dunia ikitoka pale wachambuzi wote timu jamani. Mnashinda hata kuwaheshimu hata Azam nao wamejipanga mpaka wanaambulia sare siku hizi. Simba wameambulia sare. Timu ya Yanga hii. Chadrack Boka majeraha. Pacome Dabi kacheza Pacome. Tukumbushane maana hawakuwa na Pacome. Ndio ile imetolewa sare na Pacome hakuwepo. Mzize alikuwepo. No Mzize, no Pacome, bado Yanga haifungiki. Lakini Yanga hawa wanakaa chini, wanafanywa typecasting, wameingia mkenge. Lakini ni kazi ya kina Ali yule Kamwe na wenzake kukubali kwamba wao ni wazima, wanaambiwa wagonjwa na wanakubali ni wagonjwa. Sasa mashabiki wa Yanga watu wakikaa, kocha huyu afanye, huyu kocha wenu anafanana na Gamondi. Falsafa zao ziko sawa. Yaani wewe umemleta mwalimu wa English unataka afundishe hesabu. Unaona shida? Ndio waache kufanya typecasting. Lakini kwa nini kwenye nchi yetu tunataka kufanya typecasting? Football haisimamiwi na watu wa football. Tulikuwa na mchezaji hapa anaitwa Ramadhani Sengano Messi. Kosa la kwanza kumuita Messi. Alipotoka Simba tu kwenda Azam akaona Messi kaenda Azam. Kapotelea huko huko. Typecasting. Kwenye football inakatazwa. Mkonge Gerald Holle alikataza typecasting. Makocha wanakataza typecasting. Psychology ya football hakuna typecasting. Unaweza kuwa na mchezaji ukamfananisha na fulani, bado akabaki wewe. Lamine Yamal hataki typecasting. Anaheshimu wachezaji wakubwa lakini anaogopa typecasting. Kwa sababu wachezaji hao wanatofautiana. Aziz alikuwa ni namba 10 anayefunga magoli mengi. Kwa sababu Aziz alikuwa ni flash player. So efficient player. Kuna maeneo muone anafunga. Sasa leo unaleta namba 10 wako, baada uangalie uwezo wake uelezee, unataka kumfanya awe Aziz, typecasting. Tumepoteza wachezaji wazuri hapo kwa sababu ya typecasting. Mbona usio kama fulani? Kaja ana provide kitu gani kwenye football? Kwa wakati mwingine tunazungumza mpira wetu, tunauathiri na tabia zetu za kutokujua mpira wenyewe ukoje. Hata washabiki utasikia huyu Mayele 10. Typecasting. Hakuna kwenye football typecasting.
Haiwezi kuwaingiza kwenye mgenge wa viongozi wa Yanga kwamba tuwasikize mashabiki wanachokizungumza.
Imewaingiza mkenge viongozi wa Yanga mpaka wa Simba. Simba wamemtoa juzi hapa Chemalon kwa sababu typecasting tu. Jean Charles Ahoua typecasting tu. Na Chama. Chama kaja Simba. Mechi aliyocheza na takwimu za Ahoua, Jean Charles. Na tafuta mechi ambazo Ahoua alicheza na takwimu zake. Kuna kiungo anafikia takwimu za Jean Charles Ahoua pale Simba. Sikaondoka dirisha kubwa yule. Kuna kiungo anafikia takwimu zake. Kwa sababu wachezaji tunaumiza na typecasting. Kuwafananisha wakati hawafanani.
Kwa nini? Tuko kwenye nchi ambayo hata wachambuzi, mimi miongoni nasema wachambuzi wapitie kozi za ukocha kama sisi, tusaidie mpira na hizi typecasting. Hakuna kocha unaweza kumletea hoja ya typecasting, ndio inaumiza wachezaji wetu kwenye football. Sasa kuna mchezaji mwingine ni tukwista, anaweza akakupa vitu zaidi ya viwili uwanjani. Kuna mchezaji mwingine sio triquista, hakupi vitu vitatu uwanjani. Sasa nani anaweza akatofautisha hivi vitu? Wachambuzi ndio inabidi tuwe tunakama, acheni typecasting. Mnashindwa kumchambua mchezaji kwa sababu ya typecasting. Leo anakuja Depu, unataka awe Mayele. Kuna mwingine ni pure penalty box man, mwingine ni outright striker, mwingine ni out wide striker, mwingine ni deeper role striker. Ndio mnasema na link up play. Mchezaji mwingine kajaliwa na kasi tu, wasema electric pace player. Huyo wewe mpigie mipira mbele. Miongoni mwa striker nchi alikuwa electric pace player, alikuwa ni Mayele. Mayele alikuwa na kasi sana kuliko mashambuliaji wengi. Mayele alikuwa anapiga mpira pale, mabeki hawafuati. Sasa Mayele kilichokuwa anabeba kasi, pace yake, na alikuwa mipira yao wanamchezesha kwa pace hivyo hivyo, wanamchonganisha apime watu umri. Sasa washambuliaji mwingine hana, kwa mfano Depu. Depu sio electric pace player. Hiyo ni deeper role striker, anatimiza majukumu yake ndani. Pure penalty box striker, mchezeshe pale pale ndani ya box. Unapochezesha timu inatokea mbali, wakati mwingine naye anatoka anakimbia kimbia. Ndio sasa mechi ngumu bwana, huyu haonekani huyu. Lakini lazima ujue tabia ya mchezaji. Sasa hizi typecasting tunaacha wachezaji wazuri, tunaacha makocha wazuri watengeneze timu vizuri. Typecasting ndio mnamfukuza kocha, wakati huo project yake kama ikitimia anaweza kufanya makubwa. Na typecasting ndio zinafanya watu wavuruge. Kwa nini? Kwa sababu tumeruhusu football yetu izungumzwe na wauni. Football yetu isizungumzwe kwenye uhalisia. Ndicho ambacho kinafanya mpira wetu bwana Matole unatoa ugumu. Sasa Yanga kinachowatafuna ni muuguzi anayepewa sifa za mgonjwa na Simba, naye anakubali anaumwa. Mashabiki ukiwauliza hapa wa Yanga watakwambia timu bwana inakata moto, timu haichezi vizuri. Angalieni hao wapinzani mnaocheza nao, mnadhani sio timu kiwanjani, lakini sawa ndio inakata moto. Imefunga magoli mangapi? Juzi mmeshinda goli 5 na JKT, mkajichanganya mtu mkampiga ngapi huku, mmeenda vipi, mnaongoza ligi. Oh, tukutana timu hizi kubwa tunabanwa. Kinachowafanya mbanwe mnakijua. Nendeni kimahesabu na takwimu, timu yenu ina mapungufu maeneo gani? Kocha anapita. Huyu kocha kaja, yeye wachezaji wote kawakuta. Lakini hii Yanga sasa hivi ni injini ya zamani inayopambana na injini mpya nyingi. Kwa wakati mwingine mechi zina pace. Mnagundua wachezaji wenu pesi zao wakati mwingine sio za viwango, ni pesi ambazo zina mili nayo. Umri unasogea, mchezaji yeyote mwenye umri mkubwa hawezi kuwa na pesi kubwa. Alafu mnakuta watoto wana sprint. Lakini angalia hizo timu zinazo sprint nazo dakika 15 tu hoi. Wewe umefuatia Simba na Azam. Hawachezi na dakika 40 kwenye kipindi. 15 za mwanzo mbio mbio zao wanakata moto. Wanakata moto. Ku sprint kunataka target. Na timu yote ina sprint. Kuna wakati unacheza unakuwa na tactical cohesive coach, mnapumzika ku sprint. Sasa nani atasema? Tutasaidiaje timu? Mmechagua uadui tu, kusemana tu, kusemana tu muda wote. Lakini lazima ifikie hatua football yetu izungumzwe kwa kusaidia watu kujua mpira.
Sasa karibu kumaliza na hili. Kwa nini Yanga watu hawataki kuiamini kwamba inashindwa kwa uwezo wake? Yaani kwa maana ikishinda wanasema sijui wamebebwa na marefa, kama wakitoa draw wanasema wamechukua kiwango. Hii inatokana na nini?
Tajiri anachukiwa sana na maskini. Yanga ni tajiri anayechukiwa na maskini. Kwa hiyo kila jema lake baya na kila baya yake ndo baya zaidi. Kwa mfano, hii timu ishachukua ubingwa mara misimu yote. Kwa akili za Watanzania wote ni timu ambayo haifungiki. Ni timu ambayo haitakiwi kusare. Kwa sababu ubingwa mara 4 mfululizo, watu wenzako wakiwepo nao wanashindana na wewe hawaambulii chochote. Kwa mindset za Watanzania ndio zinafanya waihukumu Yanga hivi. Hii Yanga hii, hii Yanga, kwa sababu watu wameishuhudia Yanga nzuri tangu Gamondi mpaka Pedro. Kwa kuna wakati mechi ya Pedro watu wanakumbuka ya Gamondi. Unaona shida inapokuja. Kwa ubora wa Yanga ndio unafanya watazamike hivi. Ni tajiri anayechukiwa na maskini.
Ni neno unataka gumu, lakini kweli, sababu hawa wamekuwa bora tangu Nabi alivyoanza kuchukua ubingwa. Kaja Gamondi kafanya hivyo hivyo. Siadi, Miloud, Romain Folz hakufungwa hapa mechi ya ligi. Ni sare tu na Mbeya City. Kaja huyu bwana mkubwa naye nafikiri alipata sare mechi moja. Huyu bwana mkubwa kama alipata sare, sasa alipata sare nani hapo katikati?
Huyo nani? Huyo Romain Folz.
Folz ndio alipata sare mbili. Sare moja. Huyu naye kaambulia sare moja nafikiri. Na sare ya Wolves na Simba. Umeelewa vizuri?
Lakini Roman nikamfunga sana.
Tangu hapo hii timu haijafungwa tangu mwaka jana. Hakuna mtu anaweza kuzungumzia. Na ukisema watu wanaumia kwa sababu mpaka watu wa kiushindani, yaani unajua watu wanashindwa kuzifanya timu za, yaani watu wanatamani ishindwe. Basi ifungwe nayo tupate furaha mpya. Maana furaha Yanga lazima ifungwe ndio watu wafurahi. Sasa inafunguaje wana hiyo quality? Sababu hiyo Yanga tunaosema kwamba mbovu, kaifunga nani? Inasaidiwa na marefa, na marefa wanaosaidia timu zingine. Mbona washindwa kusaidiwa Simba na Azam washinde kama marefa wanasaidia? Si wangeshinda na Azam walifungwa wale. Lakini tuulize wa Yanga Africans kama ndio marefa wanawasaidia, tumeona mechi ngapi hapa zinasaidia bali watu wanasaidiwa mpaka kunyima penalty mbili mtu atoe ushindi. Marefa wana makosa, lakini wacheza timu zenyewe zikoje? Tuache kutafuta kichaka cha kujisifia. Timu ziweke quality kiwanjani.
Sana, shukrani sana.
Asante sana.